Stephen Wasira alizaliwa mnamo mwaka wa 1945 katika wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Alisoma katika shule tatu tofauti, ya kwanza ikiwa ni shule ya msingi Barili mnamo mwaka wa 1956 hadi mwaka wa 1959. Shule ya pili ilikuwa ni shule ya msingi Nyambitilwa mnamo mwaka wa 1960 hadi mwaka wa 1961 na kisha akamaliza shule ya msingi Kisangwa mnamo mwaka wa 1962 hadi mwaka wa 1963. Kati ya mwaka wa 1964 hadi mwaka wa 1967, Wasira alisoma elimu ya sekondari katika chuo cha ukufunzi Uingereza cha British Tutorial College na kuhitimu kidato cha 4. Wakati anasoma sekondari mnamo mwaka wa 1965 hadi mwaka wa 1967, pia alifanya kazi akiwa ni msaidizi wa masuala ya maendeleo ya jamii, na alipohitimu kidato cha 4 alianza kutumika TANU akiwa katibu wa wilaya mwaka wa 1967 hadi mwaka wa 1973. Mwaka wa 1975 hadi mwaka wa 1982 alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na mwaka wa 1982 akateuliwa kuwa ofisa mwandamizi katika ubalozi wa Tanzania Washington DC. Alipokuwa huko alisoma na kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uchumi na uhusiano ya kimataifa katika chuo kikuu cha Amerika, America University, kilichopo Washington DC mnamo mwaka wa 1982 hadi mwaka wa 1985. Wasira alisoma shahada ya uzamili ya usimamizi wa umma kati ya mwaka wa 1985 hadi mwaka wa 1986, na aliporejea nchini kuendelea na utumishi wa uwakilishi wa wananchi aliteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani mnamo mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1991. Kati ya mwaka 1993 hadi mwaka wa 1995 alisoma tena shahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Amerika. Ndani ya chama chake cha Mapinduzi CCM amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC tangu mwaka wa 2007 na mwaka wa 2012 akachaguliwa katika wadhifa huo na tena kwa kura nyingi kuwashinda wajumbe wote wa Tanzania bara. Lakini pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka wa 2011 na tena mwaka wa 2013. Wasira alianza utumishi wa ubunge akiwa na umri mdogo sana tangu kuwapo kwa historia ya taifa la Tanzania akiwa na miaka 25. Hii ilikuwa ni mwaka wa 1970 aliposhinda ubunge wa jimbo la Mwibara na akaongoza hadi mwaka wa 1975, huku Rais Julius Kambarage Nyerere alimteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Mwaka 1985 Wasira aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la Bunda. Katika kipindi hiki aliteuliwa na Rais Mwinyi kuwa naibu waziri wa serikali na mitaa na baadaye waziri wa kilimo na maendeleo na mifugo mwaka 1989 hadi mwaka wa 1990. Kipenga cha vyama vingi kilipopulizwa mnamo mwaka wa 1995, Wasira alihitaji kuwaongoza wanabunda, lakini akaangushwa kwenye kura za maoni za ndani ya CCM. Aliyemwangusha ni Jaji Joseph Warioba. Wasira hakuridhishwa na ushindi wa Warioba na aliamua kuihama CCM na kwenda NCCR Mageuzi, wakati huo ikiwika, na akachaguliwa kwa kura 18,815 dhidi ya 17,527 za Warioba, na hivyo akawa mbunge kupitia chama cha NCCR Mageuzi.
Warioba alikata rufaa Mahakama Kuu, nayo ikatengua ubunge wa Wasira mwaka 1996 baada ya kujiridhisha kuwa kulikuwa na rafu nyingi zilizofanyika ikiwemo matumizi ya rushwa na ikampiga marufuku kugombea kwa miaka kadhaa. Wasira alikata rufaa mara kadhaa na kushindwa. Mahakama ya rufaa ilikubaliana na hukumu ya Mahakama Kuu. Uchaguzi wa marudio ulipofanyika mnamo mwaka wa 1999, Wasira alikuwa ameshakwisha tangaza kuihama NCCR Mageuzi kutokana na siasa za ugomvi, na mara hii alimuunga mkono mgombea wa UDP Victor Kubini, lakini mara baada ya uchaguzi huo aliamua kurejea CCM. Miaka mitano iliyofuata, yani mwaka wa 2000 mpaka mwaka wa 2005 na hata minne iliyopita mnamo mwaka 1996 hadi mwaka wa 2000, Wasira alijielekeza katika biashara ya kusafirisha mazao ya bahari nje ya nchi. Alirejea katika ulingo wa siasa mnamo mwaka 2005 na kushinda kura za maoni ndani ya CCM na akapitishwa kugombea ubunge wa Bunda na akapita bila kupingwa. Rais mstaafu Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri wa maji mnamo Januari mwaka 2006 mpaka Oktoba mnamo mwaka wa 2006. Kati ya Novemba 2006 hadi Novemba 2010 alikuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika, lakini mnamo Februari Mei 2008 aliwahi kutumikia kwa muda ofisi ya waziri mkuu akiwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Katika uchaguzi wa mwaka 2010, Wasira aligombea tena ubunge wa Bunda na kushinda kwa asilimia 66.1 na Rais Kikwete akamteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, uhusiano na uratibu, kabla ya hapo baadaye kurudishwa kuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika. Wasira alikuwa ni mmoja wa mawaziri maarufu sana katika serikali ya Kikwete, yaani muonekano wake, vituko vyake, uongeaji wake na kila ambacho alikuwa kikifanya kilikuwa kinamtofautisha mno na wenzake. Wasira ambaye jina lake liliwasilishwa mbele ya mkutano mkuu wa CCM jijini Dodoma mnamo Januari 18, 2025 lilipata baraka za kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa NEC ya chama hicho kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Abdulrahman Kinana aliyetangaza kupumzika. Wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM walimpitisha mwanasiasa huyo mkongwe Stephen Wasira aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Tanzania kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa Tanzania Bara. Makamu huyo mpya alipitishwa kwa kura za ndio, kura 1910 kati ya kura 1921. Ushindi huo ni wa kishindo ambao unaashiria Wasira amepata asilimia 99.42 ya kura zilizopigwa katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ulikuwa ukiendelea huko Dodoma. Mwandaaji na msimuliaji naitwa Barnaba Benson na hii ni History Board ya KM Online TV.